Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko taarabu huko visiwani Zanzibar bara, kumjibu mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote. Hii ni baada ya vita ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mtoto wake Zuchu na mzee mzima Juma Lokole, ambapo imeonekana Juma Lokole kama vile amekuwa akimchafua sana mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akimforce bwana mkubwa Diamond amuoe, amekuwa akilazimisha ndoa na aliunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kumuita Zuchu king'ang'anizi. Sasa haya yote bana, imeonekana kwamba kama vile Juma Lokole anatumwa na familia ya bwana mkubwa Diamond kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, mpaka siku ya juzi kuona Zuchu kureact kwa mitandao ya kijamii na kuandika bonge moja la caption kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuzungumza kusema kwamba watu wanadhani ya kwamba yeye anamng'ang'ania bwana mkubwa Diamond kutokana na umaarufu, na Zuchu alizungumza kusema kwamba umaarufu ameukuta tokea anadhariwa, amemkuta mamake maarufu, kwa hiyo dhahiri kwamba yeye sio limbukeni wa maarufu, lakini swala la yeye kuona Diamond basi atamwacha huyo Diamond, ila wote ambao wamekuwa wakichukia kumuona Zuchu akiwa na Diamond basi wamtafutie mwanamke mwingine Diamond ambaye anaendana na Diamond ili waweze kwenda sawa, kwa sababu kama vile Zuchu imekuwa kikwazo, kama vile Zuchu imekuwa ikiwakera sana yeye kuwa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na alizungumza kusema kwamba kabla hajaondoka Wasafi ataiburuza Wasafi FM bwana mkubwa Diamond mahakamani ili mradi aweze kupaza sauti yake, japokuwa anafahamu ya kwamba Diamond ana nguvu ya kipesa. Hata kama Zuchu atapeleka redio yake mahakamani, Diamond atashinda kesi, lakini atajitahidi kupaza sauti yake ili kilio chake kiweze kusikika, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumziwa vibaya kwa mitandao ya kijamii, mara kadhaa amekuwa akichafuliwa, licha kuwa yeye ni brandi, licha kuwa yeye ni kioo cha jamii. Wasanii wengi pamoja na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwangalia yeye kama funzo kwa upande wao, kwa maana kwamba wamekuwa wakipitia Zuchu maisha ambayo anaishi Zuchu, nao pia wanaishi maisha hayo. Sasa kitendo cha Zuchu kudhalilishwa kwa mitandao ya kijamii imeonyesha namna gani ambavyo amechukia, kwa maana kwamba kama vile pia hawa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia nao pia wanasoma nini kupitia mwanadada Zuchu. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Zuchu alimind mpaka kufikia hatua kufuta utambulisho wote wa yeye kuwapo WCB kupitia ukurasa wake Instagram, kuonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu tokea bwana mkubwa Juma Lokole azungumze kwa mitandao ya kijamii, Diamond hajazungumza chochote kile. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Diamond kama vile anafurahishwa na kitendo cha bwana mkubwa Juma Lokole kuweza kumzungumzia mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, na ndio hiki ambacho Zuchu amekihisi moyoni mwake kwamba huenda Juma Lokole bana anatumwa na familia ya bwana mkubwa Diamond na watu ambao wamekuwa wakimchukia Diamond aweze kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Huu ugomvi wa Juma Lokole na mwanadada Zuchu bana haukuanza leo, ni muda mrefu sana tokea Zuchu yupo kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, wamekuwa wakileta vuta ni kuvuta kwenye mitandao ya kijamii na Juma Lokole, na watu kutamani kuelewa kwamba kwani Juma Lokole kuna nini ambacho amefanyiwa na Zuchu, mbona amekuwa kama vile akimchukia mwanadada Zuchu, japokuwa yeye mwenyewe mara kadhaa amekuwa akikataa kusema kwamba hana ugomvi na mwanadada Zuchu, na wala amekuwa akiwashangaa sana wale wote ambao wakizungumza sio kwamba sijui yeye na Zuchu ana ugomvi. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa bosi wake Diamond. Hayo mambo mengine yeye hafahamu, kwa maana kwamba naye pia amekuwa akiunga mkono kauli ya mamake na Diamond kuonyesha namna gani ambavyo afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Sasa basi mashabiki wamekuwa wakishangaa kusema kwamba Juma Lokole kama nani ambaye amekuwa akizungumza kauli kama hii? Bora mamake na Diamond tunaweza kusema kwamba Diamond huyu ni mamake ameweza kuzungumza kauli kama hii, lakini kwa Juma Lokole imekuwa ikiwashangaza sana mpaka Mange Kimambi kuibuka kuweza kuzungumza kusema kwamba Juma Lokole na mwanadada Zuchu ugomvi wao unatokana na kumgombania Diamond, kwa sababu Juma Lokole anasupport mapenzi ya jinsia moja na amekuwa akitoa kimahusiano kwa mkubwa Diamond, na ndio maana mahusiano yake yote Diamond amekuwa akivunjika. Juma Lokole ana mchango. Alianza na mwanadada Tanasha Donna. Juma Lokole alizungumza baada ya Tanasha Donna kuondoka kwenye maisha ya Diamond kama vile kufurahia. Tukija kwa mwanamama hapa namzungumzia The Boss Lady. Juma Lokole alizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui bora ameondoka maisha ya Diamond kwa sababu alikuwa akimbemenda Diamond. Mambo ni mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Juma Lokole kwa Diamond, na watu wengi kuamini kwamba huenda ni kweli bwana Juma Lokole na Diamond wanatoka mahusiano, ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana Juma Lokole kuendelea kufanya kazi pale Wasafi. Kwa dhahiri kwamba hata ugomvi wa Zuchu na Juma Lokole huenda sababu kubwa ni hiyo, maana wamekuwa wakimgombania bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, na baadhi ya mashabiki waliunga mkono hiko kwa sababu ya baadhi ya mifano ambayo Mange Kimambi aliitoa bana. Sasa baada ya vuta ni kuvute kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Zuchu amemind na nini, siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya.
Na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, mama yake na Zuchu ambaye anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki umetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, aliulizwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao jamii na moja mwandishi wa habari kwamba amesikia kinachoendelea hivi sasa kwa mtandao jamii kuhusu mtoto wake na aliyekuwa bosi wake. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa Diamond. Tumesema aliyekuwa bosi wake kwa sababu Zuchu ametangaza kuondoka Wasafi, kwa dhihirisho kwamba huenda soon as possible Zuchu hatakuwa tena bosi wake na Diamond, ndio maana tumezungumza aliyekuwa bosi wake. Mamake na Zuchu bana alijibu kusema kwamba ugomvi wa Diamond na Zuchu msiwe mnanihusisha kwa sababu ni mambo ya kipuuzi. Mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii, mara kadhaa amekuwa akigombana lakini mimi siwezi kuzungumza lolote kwa sababu sielewi kwanza sababu ya ugomvi wao, na hata Zuchu huwa aniambii kwamba huwa wanagombana nini. Labda mngeenda kumuuliza mamake na Diamond kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwa kimbelembele cha kuweza kuzungumza kila ugomvi ambao umetokea baina ya Zuchu na Diamond, kuonesha namna gani ambavyo hamtaki mtoto wangu awe katika maisha ya bwana mkubwa Diamond. Labda tu niwaambie kwamba Zuchu mwanangu sio limbukeni wa wanaume, anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule, lakini pia Zuchu sio limbukeni wa maarufu, kwa sababu mimi mama yake nilishakuwa maarufu kabla ya hata ya mtoto wangu kuzaliwa. Kwa hiyo mwanangu amezaliwa kwenye umaarufu, kwa hiyo kwamba swala la yeye kuwepo pale Wasafi ni kama kusaidizana tu yeye na Diamond waweze kusukuma gurudumu la Wasafi, lakini haya mambo mengine familia nyingine huwa inatengeneza tu mazingira ya kutaka kuona kwamba kama vile amemchukia. Labda tu nimekuwa nikizisikia hizi taarifa kwa mtandao wa kijamii kwamba sijui Juma Lokole amekuwa akitumiwa na familia ya Diamond iweze kumchafua Zuchu, japokuwa sina uhakika zaidi, siwezi kulizungumzia hilo swala kwa undani zaidi, lakini itoshe tu kusema kwamba kama ni kweli basi sio vizuri, kwa sababu wote wawili hawa chemistry zao zimeendana, wamekuwa wakifanya kazi poa kwenye mitandao ya kijamii na kazi zao zimekuwa zikienda. Sasa nyinyi wengine kuanza kuzungumza maneno, kutengeneza mazingira ya kutaka kumuondoa, sio kuvunja, sawa, unaweza ukavunja kumuondoa mwanangu kwenye record label ya Bwana Mkubwa Diamond, yeye akaishi peke yake. Sasa je, huyo mtoto wako ataishi maisha gani? Kwa sababu hivi sasa naye pia amekuwa akitegemea sana mchango wa mwanangu Zuchu kwenye maisha yake ili aweze kuendesha muziki wake, kwa sababu Zuchu anaweza kaondoka kwenye maisha ya Diamond na Diamond akaishi maisha magumu sana, kwa sababu Zuchu amekuwa akimtegemea, I mean Diamond amekuwa akimtegemea Zuchu kwenye kila kazi ambazo amekuwa akizifanya katika swala zima la kupromote, kumwandikia, kwa sababu Zuchu mwanangu ana hicho kipaji. Kwa hiyo nimekuwa nikiwashangaa sana, lakini itafika wakati nitachoka, nitamuondoa mtoto wangu hapo Wasafi na tumwache Diamond huru kama tulivyomkuta, kwa sababu sisi tumeitwa mara wachawi, sisi tunaitwa sijui tuna force kumfanya Zuchu awe kwa Diamond. Imekuwa ikiniumiza sana, lakini naona ni mambo ya kipuuzi. Ni kauli ambayo amezungumza mamake na Zuchu kwa uchungu, kuonesha namna gani ambavyo mtoto wake amekuwa akipitia magumu kutokana na haya ambayo amekuwa yakimkabili tokea ameingia kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo imeonyesha kwamba ni namna gani ambavyo kama vile amemjibu mamake na Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona kuna taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya mamake na Diamond na mamake na Zuchu, kama vile wana beef hivi, kwa sababu mamake na Diamond kama vile amemblock hivi mamake na Zuchu. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha ni namna gani ambavyo mamake na Diamond hamtaki Zuchu wala hamtaki mamake na Zuchu kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, jambo ambalo kikweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya ambacho tumesogezea? Unasema kwamba kitendo cha mamake na Diamond kumchukia Zuchu kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond inaonyesha kwamba ni kitu kizuri kweli. Baada ya kudrop ya comment hapo chini na video, I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.